Kuna watu familia paka zimegawana mpaka kuku. Kuna kuku za baba, kuna kuku za mama, kuna kuku za nani. Yaani wakija wageni wa upande huu inachinjwa ya upande huo. Wakija upande huu inachinjwa upande huu. Wakija wageni wa huyu nauli zitatoka upande huo. Wakija wa hapa nauli upande huu. Yaani ni shida. Alafu familia moja lakini wanaishi sio kwa umoja. Tabu. Mpaka nyumba zingine wanagawana mpaka sabuni. Kuna sabuni za kuogea, baba ni ya kwake, mama na yeye na ya kwake. Yaani anapokwenda bafuni mwingine anakagua sabuni yangu asije akachukua. Kama ya kwake imeisha, anamuomba mwenzake, anasema sabuni yangu imeisha, anasema tumia hiyo, lakini ukatumie kwa uangalifu. Akiona hajamwamini, kuna baba mmoja kule kule kwetu alikuwa anachukua sabuni, anamwambia mke wake sogeza kichwa hapa. Anasugua kwenye kichwa, anasugua hivi ili aende na ile sabuni amesugua kichwani. Kwa hiyo inabidi ukaoge kwa tekniki kwamba povu lishukie mwilini, maana ukiinama litaenda chini, huku utashindwa kuogea sabuni. Hiyo ni familia wako pamoja, sio kwa umoja. Tabu. Sio kuona familia Mungu amewajalia wana gari, lakini mke hawezi kupanda. Yaani hata kipanda atalimwa maneno mpaka mwisho wa safari. Mama siguse redio, wewe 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 wewe. Hujui hata gharama yake. Kwa mama anakaa tu, anataka kufunga mkanda, usivute sana. Pole pole. Akifunga mlango, unabamiza aje mlango na wewe? Mwisho mama anasema, hey, hii tabu hii tembeleaga mwenyewe, nitapanda matatu. Bora nitembee kwa miguu na matatu yangu na amani kuliko kukaa kwenye gari la kifahari na masimango na maneno ya kejeli na mauzi. Wanaishi pamoja lakini sio kwa umoja. Ndio unajiuliza, mmenunua gari la familia, miaka mitatu inapita, mke wako kabisa wa ndoa hajui kuendesha gari. Alafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Are you serious? Wewe sio mwanaume anayefaa kuishi na mke. Ulirukia ndoa, ulipaswa kuwa padri ukaishi kwenye majengo ya watawa. Yaani mke wako ni msichana mdogo, hajafikisha hata miaka mingi, umenunua gari, unashindwa kufundisha. Ina maana yeye hana miguu, hana mikono. Hakuna shule zinazofundisha driving school. Kama zipo unashindaje kumpeleka? Alafu majitu ya namna hiyo hamfundishi mkewe, anaenda kumfundisha kimada wa nje, mwanamke wa nje. Yaani huyo wa nje ndo anajifunza gari, ndo ana nini gari. Mke wake kabisa wa kumzaa au kuzaa na naye watoto, huwezi kumfundisha. Siku unaugua unatafuta madereva wakati mke wako na miguu na mikono na macho. Alafu tukihubiri unasema amekosa cha kusema. Sawa, nimepata cha kusema kwa ajili ya mke wako. Amen. Na wengine mko hapa unabadilika sura, mpeleke shule. Ile ni mali ya familia, na yeye alikuwa naomba Mungu abariki. Tena wengine ulimuoa huna kitu, kupitia nyota yake, baraka zake, maombi yake, gari likapatikana, duka likaendelea, maisha yakanyoka. Alafu unapata gari utafikiri wewe ndio una miguu peke yako. Kwa nini umwamini mkeo? Ngoja nikwambie, madereva wazuri duniani ni wanawake. Usibishe bila kufanya research. Mimi nimefanya research. Hebu niambie, ajali nyingi zinazotokea, nyingi zinatokea wanazoendesha kina nani? Mwanamke ni mwangalifu. Tulikuwa tunaongea na pastor. Mwanamke akiwa kwenye usukani, hata ukimsalimia hakuoni. Hata ukisema huyu tunasali wote. We. Unajaribu kupiga na honi pe, anajua labda kuna boda boda mbele unayempigia. Mimi niko hapa, niko kazi. Unasema mama fulani kwa kweli amenipita hivi hivi. Sawa, utapitwa sana. Siwezi kusababisha ajali kijinga jinga.
Eti nasalimia watu. Kama unanikumbuka nifuate nyumbani. Hapa niko barabarani. Wamama wako makini. Lakini sio hawa kina kokona ni kokona wao, akiona Mkristo, hey, Bwana asifiwe, huku gari linaenda. Akiona mzee wa kanisa, hey, kesho kikao, kikao, kesho kikao. Sasa fundisha mkeo. Kuna nyumba zingine mama hajui atakuwasha TV. Hawezi, yani tangu imeshanunuliwa hawezi kuwasha TV. Hawezi. Kwa hiyo mama anabaki tu, anakaa tu nyumbani kimya. We, mbona nani hajarudi baba? Paka tutoto tuwepo tukuekue ndo tujifunze utundu, ndo tunajua kuwasha. Yaani ndo kesi. Nani amewasha nani? Nani amewasha? Unajua kanuni? Unajua kanuni? Wewe unaweza ukaanzia kule wakati unataka uanzie huku. Yaani wewe ina maana TV ya maana kuliko mkeo. Wanakaa pamoja lakini sio kwa umoja. Mule ndani wamebaguana. Wanaishi kivyao vyao. Halafu tunao kanisani. Wakiwa hapa, ndio maana kuna wamama wanasema bora tuendelee kukesha hapa hapa. Bora tuendelee hapa. Maana hapa na amani. Hapa hata mke wake akimwangalia na tabasamu. Hapa yuko vizuri. Nyumbani tabasamu halipo, nyumbani hakuna, hawawezi kutaniana, hawawezi kushikana. Na afu hapa mchungaji anasema tell your neighbor, ndio anasema Lakini nyumbani hakuna my neighbor, hayupo. Umoja ndani ya familia unavyoweza kuisaidia familia ikastawi, ikaenda mbali. Ndio maana niliwaambia nazungumza maneno haya, sijui kama mnanielewa. Maana yangu ni hii, natamani kuziona familia zikienjoy maisha yao. Kwa sababu naziona familia zingine zinavyohangaika kutafuta fedha, zinavyohangaika kujenga nyumba, zinavyohangaika kununua magari, zinavyohangaika kutafuta vibarua na kazi, zinavyohangaika, lakini wakishapata hawaenjoy mali zao. Jengo zuri lakini usingizi hamna. Wana mali nyingi lakini hawaenjoy mali zao kwa furaha. Wana gari la kifahari lakini hawatembelei lile gari kimahaba. Wanakaa kwenye gari utafikiri wanapelekana polisi. Yaani mmoja amenuna upande huu, mwingine kanuna upande huu. Mwingine akijaribu kutoa ushauri, we angalia mbele, nimeona. Ha? Kuna shimo huko, nimeliona, gari ya tuendeshaji wawili. Unamwacha kumshauri, unasema sasa unaona. Hey, niache. Hivi kweli mko pamoja kwa umoja kweli? Pako unamfanya mwenzako ajiulize mara mbili mbili kwamba Mungu, huu msalaba ulionituisha wewe mwenzetu ulibeba siku moja ukafika nao Goligota. Mimi huu sasa naubeba miaka mingapi sasa? Yaani nitaufikisha Goligota yangu itafika lini? Maana Yesu aliteseka nao siku moja. Kweli kaanguka nao mara tatu, lakini kafika nao mlimani. Wakatokea na akina Simoni wa Kirene wakamsaidia kubeba msalaba ukaenda. Wewe unauona msalaba wako, hata Simoni Mkirene humuoni. Ulitarajia baba mkwe awe Simoni Mkirene na yeye ndo anaongezea misumari. Ulitarajia mama mkwe akusaidie, yeye ndio majanga makubwa. Ulitarajia mawifi wakusaidie, wanaongeza misalaba mingine. Ulitarajia wengine wakusaidie. Yaani msalaba umekulemea. Tunapofanya maombi hapa, jamani, kila mmoja ainue matatizo yake. Sisi tunafikiri unainua, kumbe unainua mwenzako. Kumbe unasema baba, nakuinulia mume wangu. Kumbe naye mama yuko kona nyingine anasema nainua mume wangu.
Baba naye yuko kona nyingine, na muinulia mke wangu baba, hebu naomba. Yaani kila mmoja ni kuinuana, ni kuinuana. Wanafika nyumbani wanasema maombi ya leo tunaamini Mungu atajibu. Baba anasema ya atajibu, atajibu. Ya tutaona Mungu atajibu. Mama naye anasema ya tumempelekea shida zetu. Shida zetu. Anatamani kukuambia ni wewe, shida yangu ni wewe. Kwa kila mmoja anamuombea mwenzake akae sawa. Na hiyo ndiyo big mistake ambayo watu wanaifanya. Unahangaika mwenzako abadilike, baada ya kuhangaika wewe ubadilike. Unatamani sana hata ukiwa kanisani, baba mbadilishe mume wangu, muondolee. Wakati wewe ndio majanga, wewe ndio matatizo. Anza kwanza Mungu akubadilishe wewe ili Mungu afanye kazi. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Ukiomba kubadilishe wewe, atashughulika na wengine pia. Sasa wewe unajiona uko perfect, wakati wewe ndio tatizo la familia. Huku unatembea na picha ya mumeo. Akisema tutakuwa na maombi, umeweka kapicha kwenye pochi. Mungu ambadilishe mume wangu, ambadilishe. Wakati wewe mwenyewe mdomo wako kama kituo cha polisi. Yaani haujatulia, ni maswali, ni matatizo. Unakazana, navunja nguvu za giza. Kwa mume wangu, navunja nguvu za giza. Wakati wewe mwenyewe ndio nguvu za giza. Sasa nguvu za giza zinavunjaje nguvu za giza wenzao? Kumbe ungemuomba Mungu aanze kukubadilisha wewe. Wewe ndo uwe mke bora, wewe ndo uwe mume bora, hapo familia yenu itaenda vizuri. Sasa unaomba Mungu abadilishe wazazi, Mungu abadilishe wazazi, wakati wewe mtoto wao mwenyewe ndio tetanus. Wazazi wanapata pressure kwa ajili yako wewe. Yaani mtoto hujatulia. Wanalipa ada, unarudi wamekufukuza chuo. Wanafanya hivi, umefanya nini? Mpaka wazazi wanafika mahali wanajiuliza, Mungu, huyu mtoto tulizaa, Mungu, kama ungejua anatokea huyu, si ungetusaidia, ungepisha. Lakini